Ni sehemu ya maisha ya watu. Lakini urembo mzuri ni ule unaofuata vitu vya asili, yaani kuwa mbali na vitu vya kemikali ambavyo vimekuwa na madhara makubwa katika maisha yetu. Vitu vya kemikali vimesababisha wengi tupate maradhi ya kansa na magonjwa ambayo sio rahisi kuyatibu kwa mtu mwenye kipato cha chini. Katika swala la urembo haliwezi kukamilika ukiacha kutaja nywele. Na leo tunaenda kuangalia njia nzuri au mafuta mazuri ya kuweza kukuza nywele na kuzifanya ziwe laini na nyeusi kiasili. Changamoto ya nywele huwa inawapata watu wengi siku hizi, lakini sababu kuu za changamoto hizi ni maisha yetu sisi wenyewe, jinsi ambavyo tunayaendesha. Kwa mfano, tatizo la nywele kukatika au nywele kutokuwa katika hali nzuri, sababu kuu ni mafuta ya kemikali ambayo tunaendelea kutumia. Lakini pia kwa upande wa kina mama, mawigi huwa yanasababisha sana nywele kukatika. Kwa nini tunasema mawigi? Kwa sababu ili nywele zikue vizuri na sizikatike, zinahitaji zikue katika joto maalum ambalo kiasili linapatikana katika mwili wa binadamu. Sasa wigi kwa kawaida huwa linaongeza joto kali katika nywele. Joto hili ndio linasababisha nywele zikatike na zishindwe kukua katika msawazo mzuri. Hebu leo tuangalie haya mahitaji ya vitu vya asili ambavyo unaweza ukavitumia ili uweze kupata mafuta ya kukuza nywele zako. Hitaji la kwanza ni kitunguu maji. Nafikiri kila mmoja anakifahamu kitunguu maji. Na hitaji la pili ni mafuta ya nazi. Ukipata mafuta ya nazi original itakuwa njema sana kwako. Baada ya kupata mahitaji haya, cha kufanya ni hivi: unachota vijiko 10 vya mafuta ya nazi au robo lita ya mafuta ya nazi, unayaweka katika kisufuria kidogo. Kisha unachukua kitunguu maji kimoja kikubwa, unakikatakata, unaweka katika mafuta haya. Unaweka jikoni haya mafuta, unayaacha yachemke kabisa hadi kitunguu kibadilike rangi kutoka rangi yake ya asili kuwa rangi ya brown. Mara baada ya kubadilika rangi na mafuta kuchemka vizuri, unachuja mafuta haya katika kichupa kisafi ili uweze kuondoa zile takataka za kitunguu. Mara baada ya kuchuja mafuta haya, unayaacha yatulie vizuri, yapoe tayari kwa matumizi. Kitunguu hapa kinafanya kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kukata harufu kali ya mafuta ya nazi ili upate mafuta ambayo hayana harufu na mazuri kupaka. Lakini nje ya kukata harufu hii ya mafuta ya nazi, kitunguu kina uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya mishipa ya ngozi iweze kufanya nywele zako ziweze kukua vizuri. Hii itakusaidia sana sana katika ukuaji wa nywele zako. Mara baada ya kupata mafuta haya, utakuwa unayatumia kama mafuta yako ya kawaida ya siku zote. Yaani kama ulikuwa unapaka mafuta ya nywele siku moja kwa siku au kila mara baada unapooga, basi unayatumia hivyo. Mafuta haya yamekuwa na matokeo chanya sana katika ukuzaji wa nywele, lakini pia kuzifanya nywele zako ziwe laini na ziwe zenye mvuto wa kiasili. Maelekezo haya pia yanapatikana kwa msaada wa tovuti ya healthline.com ambayo unaweza ukaingia ukayasoma vizuri. Nafikiri hadi hapo wewe mrembo wa nywele utakuwa umepata kitu cha ziada na cha asili chenye kukusaidia kuweza kupata nywele nzuri tena za kiasili bila kupata madhara yoyote. Ushauri kuhusu urembo kwa vitu asili pia huwa tunavitoa katika darasa zetu za WhatsApp.
Kujiunga ni rahisi tu, unachukua namba hapo ambazo zimeandikwa, unakuja darasani kupewa utaratibu na kujiunga. Tiba au urembo kwa vitu vya asili ndiyo urembo mzuri usiokuwa na madhara. Epuka kutumia kemikali zenye madhara. Utapata kansa ambayo si rahisi kuitibu. Kwa nini ufike huko? Tumia vitu vya asili. Vitu vya asili vipo siku zote nyumbani kwetu. Jaribu kutumia vitu vya asili, utaweza kupata urembo asilia usio na madhara. Asante sana, usikose kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kupata makala nyingi tamu zaidi. Asante sana.